Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhulma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie. CCM oye! Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Nasema wayo wayo wayo. Sasa ngoja DJ, ngoja DJ. Jamani, niendelee au nisiendelee? Sasa nitaomba wani jamaa anazidi kupendeza, piga makofi kwa Silinde. Haya, asante DJ, asante DJ, asante DJ. Kwa muda mchache kapendeza leo leo.
Hakika ya hatari. Tisha mbaya.
Silinde, nataka Silinde awasalimie. Nataka Silinde awasalimie. Nataka Silinde awasalimie. Silinde, leo nataka usimalize uhondo. Sema kwa uchache. Tuna kazi kubwa mpaka Oktoba. Nataka kila wakikuona wanataka uongeze uhondo. Leo nataka useme kwa uchache kabisa. Kwa nini mjomba umeamua kuja CCM?
CCM oye! CCM oye!
Oye!
CCM juu!
Juu!
CCM ng'ara! CCM waka!
Waka!
CCM moto!
Moto!
Magufuli oye!
Oye!
Dr. Bashiru oye!
Oye!
Dr. Na mwenezi wetu wa taifa, katibu wa siasa na uenezi, naye nampa uprofesa. Profesa Polepole oye! CCM juu! Kassim Majaliwa oye! Mama Samia Suluhu juu!
Wananchi wa Tunduma, najua mliimisi sauti ya Simba, uongo? Sasa sauti ya Simba nimerejea katika ubora wangu, sawa sawa. Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi Taifa, ndugu Polepole, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, baba yangu Mkola, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa wa Chama, mama yangu Mese Molel, Mheshimiwa Mneki wangu wa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe Brigadier Jenerali Mwangela, Mheshimiwa Mwenyekiti wangu wa chama jimbo la Momba, ndugu wilaya ya Momba, ndugu Twist anafaa eh? Mheshimiwa Katibu wangu wa wilaya ya Momba, Mheshimiwa wabunge wenzangu, nikianza na dada yangu Shonza mpiganaji, si ndio eh? Mheshimiwa naibu waziri, si ndio? Mheshimiwa waziri wa kilimo ndugu Asunga, Mheshimiwa rafiki yangu wa karibu ndugu Mwambe, mbunge wa Ndanda, amekuja kunisindikiza, yuko hapa, mnamuona eh? Uonekane, watu wanataka kukuona. Huyu ni mbunge wa Ndanda, naye alikuwa Chadema akaamua kuingia kwenye chama bora kabisa. CCM hoye! Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya, kamanda jemedari, mnamfahamu eh? Amewanyosha hapa kisawasawa, si ndio? Ndugu yangu Irando, nisamee watu wengine kama sijawataja, lakini itifaki izingatiwe na heshimu wote uwepo wenu. Ninaiheshimu Tunduma kuliko sehemu nyingine yoyote. Mheshimiwa ndugu Polepole, mimi nimekuja CCM nikiwa na sababu za msingi kabisa, na nitazisema kadhaa. Nina nondo sio kawaida, sio kawaida, na haya nitayasema sana, lakini kikubwa alikigusia kidogo ndugu yangu katibu wa siasa na uenezi wa taifa. Mimi baada ya miaka 5 ya kwanza, mara ya pili tunaingia bungeni, akachaguliwa ndugu Magufuli. Alipoingia madarakani ndugu Magufuli, nikawaambia wenzangu ndani ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, mimi kule ndo nilikuwa katibu ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, nikawaambia namna ndugu Magufuli alivyoingia kuwa rais hakuna mtu aliyekuwa anajua, kwa sababu wakati ule tukiwa bungeni, mle bungeni kulikuwa na viti viwili, kulikuwa na kiti cha Mheshimiwa Lowassa na Membe, wameweka wasaidizi, yani kuna timu mbili. Alafu rais aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu ametulia, Mungu anamlinda, kwa sababu angemexpose wangemzuru. Nikawaambia huyu mtu alivyopata urais anakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye nchi. Wakasema CCM ni wale wale, hata akija malaika hawezi kuibadilisha CCM. Nikasema mimi nisiseme mengi, tusubiri muda. Sasa mwanaume akaanza. Sisi wapinzani unajua sisi ni watu wa kelele kidogo. Serikali ya CCM imeua reli ya Tanzania. Tulikuwa na reli kutoka Dar es Salaam ya Tazara hakuna, reli ya kati hakuna. Kumbe Magufuli anatuchora tu, akaleta SGR. Nguvu ya soda hii, wewe Magufuli, nguvu ya soda haendi popote. Haya, tukarudi Tanzania. Serikali ya awamu, Mwalimu Nyerere aliacha ndege 13, shirika likiwa imara. Leo serikali ya CCM mmeua ndege zote. Magufuli akasema sasa sikilizeni, kwa kodi zetu wenyewe ninanunua keshi, sitaki mikopo mikopo. Kaambia wewe bwana, inawezekana vipi?
Tukashangaa ngoma akatutestia vibombadia viwili kwa mpigo. Ngoma Airbus, Dreamliner. Kijamaa kina kiburi kile. Nikasema basi umwache. Anatujibu hoja kwa vitendo. Yaani sisi tunasema, yeye anatekeleza. Tukaiambia serikali ya CCM miaka 50 megawati 1500 za umeme, miaka 50 jamani, mnatupeleka wapi? Akanyanyuka. Pesa zetu za ndani, Stiegler's Gorge, megawati 2115 ndani ya miaka 5 mwanaume ametekeleza. Kasema sasa jamani, huyu jamaa tumbane wapi? Huyu ngoja tumtafute tafute kwanza kwenye engo. Umeme mmeshindwa kusambaza vijijini, sijui nini. Toka vijiji 2000 mpaka vijiji 10,000, vijiji 8,000 ndani ya miaka 5. Sisi wapinzani tulilalamika nchi nzima, tukawaambia madini yanaibiwa, nchi haijali, sijui vitu gani. Tumeongea kweli kweli. Na mimi namshukuru Mheshimiwa Rais, katika tume maalum ya madini nilikuwa miongoni mwa wajumbe. Nilipoingia kule ndio nilijua hii nchi inaibiwa kweli kweli. Magufuli akatengeneza sheria za kuhakikisha rasilimali za madini zinanufaisha Watanzania. Akaleta sheria, leo sisi wote ni mashuhuda. Na mliona hata mzigo juzi walikuwa wameleta wale Barrick kama dola milioni 100 pale. Wanaleta mizigo. Sasa yote haya tuliyasema, na kwa mfano hii ya madini, Mheshimiwa Lissu aliikomalia kweli kweli. Kaleta sheria. Tukasema jamani, tusikilizane kidogo, si ndio jamani? Tukasema huyu mtu kila anachokisema anakitekeleza. Sisi ni kina nani tushindwe kumsupport afanye kazi yake? Tukawaambia watu, Tanzania tangu ipate uhuru haijawahi kuwa na flyover hata moja. Magufuli akaleta wale waliofika Dar es Salaam, sura ya jiji la Dar es Salaam imebadilika. Makao makuu ya Dodoma, soma hotuba zetu kila siku. Hamuwezi, nguvu ya soda hamwezi kuhamia Dodoma nyinyi. Nyinyi wahuni tu, ni wasanii, mnaenda kudanganya wananchi. Magufuli akasema sasa sikiliza, kila mtu atarudi Dodoma. Makao makuu ya nchi yamehamishwa, yale ambayo yalizoeleka kwamba Dar es Salaam ndio makao makuu ya nchi, akahamisha kwenda Dodoma. Sasa mtu anayejibu kila hoja mnayoileta, unashindwaje kumuunga mkono? Wewe si utakuwa mchawi? Lakini sasa ya ajabu ikaja. Jamaa ametukona kila mahali. Likaja la mwisho. Sasa tutapata wapi hoja ya uchaguzi? Ndo akatokea yule janga anaitwa Corona.